Unajua wakati unadeal na hizi magari, hizi ma smart keys, hizi ma Toyota. Sasa kabla hangaike mara unafunguka kile, unafungua hiki, unafungua hapa. Nigga, I told you the system, the setup, you have to look at three things. Okay, kuna ID code box, hiyo ID code box, kuna certification ECU, kuna body ECU, okay, na engine ECU, blah blah na vingine vingine. Nigga, don't kama unafungua hapo na nigga, fuck nigga. Na wakati sijui una reset hiki, mara unabonyeza hapa, mara una nigga, fuck nigga, this it doesn't need a lot of hard work, nigga. Nigga, okay, look at it here. Look at this setup. Let me try to remember you. So unaona kuna L code, L code, where's the L code? This is steering lock. Kati ya steering lock kuna G code hii ya engine ECU, kuna S code hii ambao S code ya certification ECU na ID. Sasa look here, look here. Okay, let me try to put it again. Sasa funguo ikitema code, ikitema code, ikitema code inapokelewa na nini? Na receiver, ambao receiver haina security yoyote, ni kidude tu, yani fucking thing is the thing inapita tu, hakuna security yoyote, si kama lazima unanunua, unaweza kuweka cha gari nyingine kinaingia. Sasa inapokuja, that is the key code. Code imetema funguo imepokelewa na ile kinini hicho kinaitwa nini, hicho ki receiver, just no ki receiver. Sasa hii key code inaenda kwenye watu hiyo certification ECU au tuseme smart ECU. Sasa inapokuja kwenye smart, yani code, yani ufunguo unathibitishwa na certification, yani ndo yani uthibitisho wa funguo unaishia kwenye smart, yani hii code ya funguo inaishia kwenye what? Kwenye smart ECU au certification ECU. Ndio maana kama funguo imepotea, every rubbish is done kwenye smart ECU, smart ECU, okay? Sasa hizi vibodi ECU vya kuitekenya sijui nini na nini, okay, BCM there is no security. Sasa okay, kodi ya funguo inakuwa kwenye smart ECU. Sasa ikiwa kwenye smart, nikwambia hizi hivi vingine sijui mara hiki cha button, it's useless nigga, it's just use, it's just a switch. It's just a switch. Hii switch inakuwa connected kwenye BCM. This switch is just connected to the BCM. Ni kidude tu, unaweza kuweka gari kingine inafanya. Just sasa uchawi uko humu kwenye smart ECU. Sasa smart ECU, yani kama code ama ifungue imetema code pa, kama funguo imetema code pa, na certification ECU inathibitisha. Unajua hapa naenda short kwa sababu tushaona the whole system jinsi ambao mara body ECU imemtekenya nini, yule anatema funguo, you know? Okay, sasa huyo smart ECU akithibitisha funguo, basi uchawi mwingine wa S code ni kwamba huyu certification ECU ambao amethibitisha funguo naye lazima athibitishwe na nini kwenye ID code box. Ndio maana nikwambia wakati una reset huko kwenye smart, there are two, unaweza kuta the location ziko mbili ya memory. Kuna memory ya kuhifadhi hii key code, kuna memory ya kuhifadhi funguo ya code, na kuna sehemu ambao hii smart ECU code inahifadhi code ambao lazima emtumie nani? ID code box. So unajua this I'm just reminding you because tushapitia the whole long thing nigga. Sasa huyu ID code box ndio huyu anahifadhi code ya ECU, anahifadhi code ya steering lock. Sasa nigga, ina maana unapokuja kureset this blood steering thing, that means you are losing memory ya funguo yote, unafuta the whole system is the funguo ataisahau. Nigga. Sasa unapokuja kureset, mara sijui una reset ID code box nigga, you resetting, ina maana steering lock on nini, hata kila kitu unafutika. No, fuck nigga. Sasa kama okay nigga, I don't know what I'm talking about nigga. Kama funguo imepotea, uchawi wote unafanyia hapo kwenye smart key, assuming kwamba hujagusa steering lock mara nini, hata huko kwenye ECU hakuna uchawi wote, unafanya tu kale ka uchawi pa, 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 pa. Then hii code inajisajili kwenye nini, kuna uchawi. Lakini uchawi uko hapa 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 katikati L code na S code. Sasa huku program hii funguo hizi mara receivers, this fucking is nothing nigga, hakuna security yote, ni reader tu, ni njia tu ya kusafirisha code. Sasa code inatambuliwa huku kwenye smart certification EC. So na man, fuck now hii kuna program is fuck nigga, the thing is easy, just come here kama funguo imepotea unasema erase all keys, then you reset all keys, then you add the keys, then you do all the shit nigga. So nigga, kama hujagusa steering lock mara ID code box, man, there's nothing. But if you reset shit here nigga, if you reset shit here, that means you have to okay, funguo inaweza tambulika but the car won't start, itaenda tu ignition on nigga.
I don't want to fucking make the video long na wewe nigga. Hizi bi brake pedal naye vyote vyote ka switch tu kakumwambia huyu okay fuck nigga, jinsi ambayo tuliona video vile vile. Okay, kanyaga hapa, umekanyaga pa. Okay. Ukikanyaga, fuck nigga. Ukikanyaga at the same time kama umebonyeza hapa, that means ina maana hii brake pedal na hii smart vimeconnectiwa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye BCM. Ina maana BCM aliprogram kwamba nikisikia mara umekanyaga brake na wakati sehemu moja umekanyaga na hii bla bla, najua kwamba unataka kustart nini gari, you know? Nigga, tusifanye video ndefu, nenda angalia video nyingine ili na wewe. You know, ina maana but ukibonyeza hapa bila, ukibonyeza hapa hii bila kukanyaga brake, that means the thing just wants you to ignition on and it's not going to send hii BCM haitatuma sijui nini steering lock imtekenye then ID code book. Nigga, let's tufanye video iwe ndefu ndefu na wewe nigga. Just know everything, whatever you, if you reset this thing, you're deleting all the keys down here, nigga, you know? So man, fuck, now again angalia video nyingine. Fuck nigga.
Alobaka te, alobaka te, alingaka te. Sukuma papa mobimba ye, papa mobimba